Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayetufuatilia kwenye channel hii na ukushia matukio na mikasa mbalimbali unayotende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mtaalamu ambaye anaitwa Mtaalamu Tambi Tambi. Bwana, kama hujai kumsikia, sisi tumepata taarifa zake, lakini kuhusiana na mambo ambayo anafanya kukomesha wachawi. Ni mtu au mganga ambaye alihusika kuhusika na lambalamba wale watu ambao fichua maovu ya wachawi, lakini yeye amebaki kwenye tabibu pamoja na kuwasaidia wanyonge wale ambao wanateseka katika maisha ya kishirikina. Yeye amekuwa msaada mkubwa, lakini leo zoezi kubwa kumfata ni baada ya sehemu fulani hivi kumkuta mchawi, lakini vile vile mbali na kumkuta kukamatwa, yeye ndo alihusika kufanya hilo tego, lakini vile vile ameweza kwenda nyumbani kwake na kutuonesha mgomba ambao huyo mchawi aliposafiri kitandani aliweza kuacha mgomba, na huo mgomba akaenda sehemu nyingine akakamatwa, lakini chumbani kwake wakuta kumefungwa na kukuta mgomba. Tupo naye hapa tutakwenda kujifunza mambo mengi sana. E bwana Tambi Tambi, mganga maarufu, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, heshima yako.
Usijali, usijali.
Kwanza tungezungumzia kwa wale ambao wakufahamu, ungejitambulisha mwenyewe, unaitwa nani?
Naitwa Mganga Tambi Tambi, maarufu kama Fichua Wachawi, Wapa Wachawi unani umakini zaidi sana wachawi. Mimi nawafichua wachawi ambao wanajificha, wachawi ambao wanaleta mabalaa kwa raia wa raia wema na raia wengine. Na pia mimi nasaidia lika yoyote na lika hizo hizo, kuna wengine wanahitaji kusaidiwa kwa matukio yao tofauti tofauti. Unakuta mtu mwingine anakuwa na nyota mbaya ya kutokufanikiwa, mwingine anakuwa na nyota ya kufanya matukio mabaya mabaya, lakini mimi yote hayo nayatatua.
Hebu tuzungumzie mganga, hivi kila mwanadamu anakuwa na nyota. Inakuweje mpaka nyota inakuwa mbaya, inachafuka? Tunataka tujifunze kwanza, lakini kabla ya unatakiwa tuambie wachawi wanawezaje kuingia ndani na kwa nini wanaacha migomba majumbani, na hiyo migomba inakuwa sehemu gani? Yaani tunataka utufundishe hapo kwa kina.
Hiyo kwanza, nikiacha kuongelea swala la migomba, niongelee swala la kwanza umeniuliza, kwa nini watu wanakuwa hawana nyota nzuri? Kutokuwa na nyota nzuri, chanzo kikubwa utakuta mtu anashindwa kufanikiwa, mtu anashindwa kupata kile ambacho anahitaji kukipata yeye katika mafanikio yake. Hivyo vyote sababu inakuwaga ni upande wa familia, hiyo upande wa baba na mama ndo chanzo. Yaani unajua wengi wanaofanya mtu asifanikiwe ni ndugu zako we mwenyewe, sio mtu baki, ni ndugu zako we mwenyewe ndo hao hao ndo sosi ya mizizi hii ambayo inaweza kasababisha usifanikiwe, usipate kile ambacho unahitaji, ukazaa mtoto tofauti na wewe ulivyotarajia. Umenielewa? Tukiachana nayo tunakuja kwenye masuala ya migomba. Mchawi ana kila aina ya mchawi, sio wachawi wote wamefanana. Kuna mchawi mwingine analoga mchana. Unajua kuna wachawi wanaloga mchana. Wapo wengi tu ambao wanaloga mchana, mchana kweupe kabisa. Wewe unaweza kawa unapambana na nzi muda wote anakuzunguka wewe, unajua ni nzi tu, kumbe ni mtu anakuzunguka wewe, anakuchezea, anachezea akili yako, anachezea maisha yako. Uchawi wa mchana huo. Ila uchawi wa mchana hautishi sana, ila uchawi wa usiku ndo balaa. Ndo maana watu anaona bora akaloge sehemu ambayo anakaa yeye aache mgomba. Ndo unakuta vitu tofauti tofauti vinawatokea watu.
Kwa sasa hapo tuzungumzie mganga, kwa nini mgomba na anapaa kwa staili gani, na akiwa mzito na uzito wake anawezaje kupaa na kuingia ndani bila kuvunja? Hilo limekuwa swali la kwamba wachawi huenda ni wanasayansi wakubwa.
Ulichoongea ni sahihi. Ndo maana mtu kaitwa mchawi, ndo maana wachawi wapo. Yaani wachawi wapo, sio kuwa hawapo, wachawi wapo kila sehemu. Mchawi mpaka mtu anaitwa mchawi, mpaka kawa mchawi, kapitia vitu vingi sana mpaka kawa mchawi.
Yaani kapitia vitu vingi sana, kala vitu vya ajabu ajabu, umenielewa? Na dalili za mchawi huonekana utotoni mpaka kuwa mkubwa. Wengine uchawi wanalisishwa, wengine uchawi wanapata ukubani. Ni bora uchawi mbaya ni ule ambao unapata ukubwani kuliko ule wa kulisishwa. Wa kulisishwa kutatua ni rahisi, ila ule wa ukubwani kutatua ni ngumu. Lazima upambane ili kutatua huo uchawi.
Kwa mfano kama huyu binti ambaye umekuwa sasa hivi ukimfanyia hizi na amekuwa mchawi, huyo amejifunza uchawi gani?
Huyu hapo uchawi alilisishwa, sio kuwa amejifunza ukubwani, amelisishwa. Umenielewa? Ndio maana kazi yangu mimi ilikuwa nyepesi sana kulitatua hilo, kwa sababu ni uchawi wa kulisishwa, sio wa kuzaliwa nao. Umenielewa? Sasa wengi wanapenda kujua ni kwa nini wachawi mpaka saizi dunia imebadilika, wachawi bado wanazidi kuongezeka na wanazidi kutapakaa kila sehemu, ila uchawi wa saizi ni wa kuloga mafanikio yako wewe. Wengi wanaloga kwa nini umefanikiwa? Hawalogani kama zamani. Zamani walikuwa wanaloga, unakuta mtu anamloga awe mlemavu anamloga, sijui awe nini, kipofu awe nini. Saizi nini kulogana kwa mafanikio. Unakuta mtu ana mafanikio, kajenga, kafanya nini, lakini mtu yupo tayari kumpotezea maisha, afe kabisa, apoteze kila kitu. Umeona huyo mchawi. Unakuta mchawi mwingine hataki tu kukuona wewe ulimwenguni, anataka kupoteze kabisa. Yaani uwivu wake hataki kukuona wewe, anataka kupoteze kabisa.
Okay, asante mganga, nimekuelewa.